Naomba tujipongeze kama Watanzania na viongozi wenzangu wamesema kwamba kiwango cha ushamili wa maambukizi ya virusi vya UKIMWI kimepungua kitaifa kutoka 7% kwa mwaka 2003 2004 mpaka 4.4% kwa mwaka 2023 2022 2023. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa kujipongeza na kumshukuru Mungu, lakini tunatakiwa pia kuongeza bidii, ni kiwango cha maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto nacho kimepungua kutoka 18% kwa mwaka 2010 hadi 8.1% kwa mwaka 2023. Na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu usalama wa watoto sasa ni mkubwa, na tupige makofi kwa kweli, tuongeze makofi ya kutosha. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana TACAIDS kuendelea kuweka utaratibu wa kusikiliza na kutatua malalamiko yanayotokana hasa na unyanyapaa kwa WAVIU, eneo ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi ili kuongeza nguvu ya mapambano ni kuondoa unyanyapaa. Eneo jingine ambalo niwaombe sana TACAIDS waendelee kutuongoza ni kuhakikisha tunakuwa na vituo salama kwa ajili ya vijana angalau kwenye kanda, na sisi kama Wizara ya Afya tumeamua kutenga bajeti maalum ya kuanzisha one stop centers kwa ajili ya vijana katika maeneo ya utoaji wa huduma za afya. Tulianza mradi huu kwa majaribio, lakini sasa tumepata fedha, tunataka kuscale up, tuwe na one stop centers za kutosha ambazo zitaendelea kuchangia nguvu ya mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Utoaji huduma za kinga ya msingi, yani primary prevention, kuongezewa nguvu zaidi ili kuyafikia makundi yaliyoko kwenye hatari zaidi ya maambukizi ya VVU na UKIMWI, na hasa makundi ya vijana. Tumeona maambukizi mapya kwa kiasi kikubwa bado yako kwa vijana, lakini wavuvi, madereva wa masafa marefu, lakini vile vile wafanyakazi katika mashamba makubwa, wachimbaji katika migodi mikubwa na migodi midogo, lakini na maeneo yote ambayo yamekuwa na shughuli zenye mkusanyiko mkubwa, ni lazima tuendelee kujikita huko kutoa elimu ya kinga ya msingi ili kuendelea kudhibiti maambukizi mapya ya VVU na UKIMWI katika nchi yetu ya Tanzania.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS imekuwa na mchango mkubwa kwenye uratibu wa afua za VVU na UKIMWI hapa nchini, na hii imejidhihirisha dhahiri kutokana na ambavyo hata waliopita kuzungumza hapa wamesema hatua kubwa na nzuri ambazo sisi kama serikali tumezifanya na kufikia kuwa kinara kwenye kuongoza mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika 95.3 kwa Tanzania, tunaomba tutumie fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi kifupi, kazi kubwa na nzuri imefanyika. 95 ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu kupima na kutambua hali zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko 83%. Lakini ile 95 ya pili, watu wao wanatumia dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI, yani ARV. Kwa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefika 98%. Tujipongeze sana. Na hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, tumevuka malengo kwa sababu tulitakiwa tuwe 95% mwakani, lakini tunavyozungumza leo tuko 98%. Lakini 95% ya tatu, watu waliofubaza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia TACAIDS na wizara yako ambayo ndio wizara mama, tuko 94%. Tunapoenda mwakani, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tuna imani tutafika hatua nzuri.